Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala fi as-sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuban bi annahu kana awwaban sabura, وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنته كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في الظلمة الليل إذا يغشاها. وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحباب رسول الله، معاشر الحاضرين، قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيل كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الآية. Ndugu Waislamu watukufu wa Masjidi At-Taqwa, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimepewa fursa hii katika masjidi kama hii iliyo takatifu, msikiti ulio na sifa ya at-taqwa, na tuko katika mwezi wa taqwa, na watu wamejifunganisha na taqwa. Qur'ani imeisifu taqwa kwa kuifungamanisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Waislamu ndugu zangu, fursa yangu na maudhui yangu ya leo katika darsa hili la leo ni yazungumze masala manne ambayo ni maneno matukufu yaliyozungumzwa na watukufu. Mmoja katika watukufu hao ni al-Imam Muhammad bin Idris, Imamuna Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Sababu ya darsi kama hizi ndugu zangu, lengo kubwa sana ni kutuzindua sisi na kutuondosha sisi katika marhala mabaya mabaya, hususan katika masala ya maasi mbalimbali. Haya yanatuletea tadhkira moja baada ya nyingine, kwamba inaweza kuwa ni sababu ya mtu kubadilika, ndipo zikapatikaniwa darsi mbalimbali. Niyakumbuke maneno ya mwanamke ambaye kwa jina akiitwa Rabi'atul Adawiya, aliyazungumza maneno matukufu sana, asema: ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha fil qiyasi la amri badi'.
Unajaribu kumwasi Mola wako, unakuwa mnafiki huku unamuasi Mola wako. Wa anta tudhihiru hubbahu, the same same person, unarudi wewe unadhihirisha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anajaribu kutuambia huyu mwanamke kwamba, ama anajaribu kuwakemea watu ambao wana sifa ya unafiki, wanadhihirisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu na huku wanaficha maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yutasi ilaha wa anta tudhihiru hubbahu, unamuasi Mwenyezi Mungu na huku unadhihirisha mapenzi yake. Hadha fil qiyasi la amri badi', maneno kama haya katika kipimo hayaingii katika akili. Asema lau kana hubbuka sadiqun la ata'tahu, yangalikuwa mapenzi yako kikweli ni ya ukweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la ata'tahu, ungalimtii Mwenyezi Mungu kikweli. La ata'tahu. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, asema hakika yule mwenye mapenzi ya kweli kwa anayempenda basi huwa na taa yeye, humtii. Na mfano mzuri tuangalie, unaweza ukampata kijana amempenda binti fulani, basi kwa mapenzi ya binti yule, kwa sababu mapenzi yapo katika moyo wake, kampenda sana yule binti, utakuta lolote atakalotumwa, lolote atakaloamrishwa, lolote atakalokatazwa na mwanamke yule, basi yeye ni mwenye kutii. Na hapa tunasema kama maneno walivyosema wanawachuoni kwamba al-ummu madrasa, mwanamke shekhe ni madrasa kubwa. Moja katika sababu za kuonyesha ni madrasa kubwa ni mifano kama hini. Anapopendwa hupendeka kweli na humshika mtu kikweli kweli, akawa na amri anazoziamrisha, amri zile zinafuatwa. Lau zingalikuwa amri zile za kumuongoza mtu katika dini, wanawake kama hawa wakawa ni wengi katika mujtamaa, basi wanaume wengi wangelibadilika kwa maneno haya. Rabi'atul Adawiya anatupatia maneno ambayo yana hikima kubwa sana. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo ndio masala muhimu katika vikao kama hivi. Darasa yetu, Muhammad bin Idris al-Imamu na Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi ana mazungumzo ambayo nikiyapenda sana kwa sababu yana busara, ambapo mojawapo na unwani yake maneno yale anasema al-uqala'u arba'a au al-arba'atu min al-uqala'i au kama qala, watu sampuli nne ndio watu ambao wana akili timamu, wana akili timamu. Isije kaeleweka vibaya, shekhe kajatukana watu hapa, watu wana akili. Ni maneno ya Imamu Shafi'i, maneno yaliyo na busara, yaliyo na muongozo mzuri katika mujtamaa. Katika watu wanne hao wakasema mwenye na akili wa kwanza, man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni yule mwenye kuiwacha dunia kabla dunia haijamwacha yeye. Ndipo utayakuta maneno kama haya wakati mwanaadamu Muislamu anapokuwa katika kitanda cha mauti, anapokuwa katika kitanda cha mauti amenyooshwa, wanakuja malaika mbalimbali wanamuuliza masali, na masali yale wakati ule ni wakati wa majuto, na masali yale ni masali ya fedheha kwake yeye. Mmoja anamuuliza, atarakta dunia amid dunia tarakatika, Umeiwacha dunia au dunia ndio imekuacha wewe? Ajamaata dunia am dunia jamaatak, umeikusanya dunia au dunia ndio imekukusanya wewe? Faraqata dunia am dunia faraqatak, umeifariki dunia au dunia ndio imekufariki wewe? Ni masali haya unaulizwa wakati wewe umelazwa, umenyooshwa katika kitanda. Mal jawab? Na ndio mwenye Tabaraka Dhul Ula akasema, mal jawabu idha suilna wa maulana shahidun idha fa'alna, ni jawabu gani ambalo kwamba tutamjibu Mungu wakati tutakapoulizwa, wa maulana shahidun idha fa'alna, na Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni shahidi kwa yale ambayo kwamba tunayafanya. Imam Shafi akasema, man taraka dunya qabla an tatruka. Tuangalie maneno ya Imamuna Ali karramallahu wajha katika kutia nyongeza na kutia nguvu masala haya ya dunia. Aliwazungumzia watu wake na wafuasi wake akawaambia, innama akhsha alaikum ithnain, hakika si jambo lingine, mimi nakucheleeni nyie baada ya mimi kuondoka dhidi ya masala mawili. Innama akhsha alaikum ithnain, jambo la kwanza ni lipi ya imamuna? Akawaambia tulul amal, tulul amal, tamaa ndefu, tamaa ya kuishi sana katika ulimwengu. Hili nina wasiwasi nalo sana kwenu nyinyi, kwamba mtalikithirisha katika akili zenu, mtalikithirisha katika nyoyo zenu, itakuwa hii ndiyo desturi yenu, haya yatakuwa ndio maisha yenu nyinyi. Tulul amal. La pili, wa itba'ul hawa, na kufuata matamaniwa. Mtakuwa watu nyinyi mtapenda sana hawa za nafsi zenu. Na masala haya wallahi yapo fi mahali shahidi. Kila mmoja anaona katika ulimwengu wa dunia unavyokwenda, kila mmoja anajionea. Sayyidina Ali anasema fa inna tula al-amal yunsi al-akhirah, kwa sababu ya tulu al-amal inamsahauzisha mtu akhira. Unapokuwa na tamaa kubwa ya kwamba mimi nitaishi sana miaka 100, miaka 120, miaka 130, nitaishi sana, mpaka wengine wakawa hujifananisha na maisha ya watu wazima wao waliopita, kwamba katika nasaba zetu sisi mzee hafi mpaka atimize miaka 150. Kwa hivyo mimi kijana wa leo iweje nife na miaka 70 na 60? Kwa sababu wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, nyumuri za umati wangu ni baina ya miaka 60 mpaka 70. Ukipata zaidi ya miaka 70, wanasema umeonewa huruma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaongezewa. Lakini miaka ya mwanadamu, ndugu zangu, hususan sisi ummati Muhammadi, ni miaka 60 mpaka 70. Imamu Ali anasema fa inna tula al-amal yunsi al-akhirah, utakapokuwa wewe na tulul amal utasahau masala ya akhira, hutaisoma tena Qur'ani wewe, hutaswali tena, utaswali kiuvivu uvivu, sababu nasema nitaswali tu. Maasi hayatakupinga kuyafanya, kwa sababu unasema nitatubia tu. Utafanya, utafanya, utafanya hadi ukitahamaki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yunsi al-akhirah, umesahau akhira. Alafu wa itiba'u al-hawa yasuddu 'anil haqqi, itiba'u al-hawa yasuddu 'anil haqqi, kule kufuata matamaniwa kuna kufanya wewe utazuilika na kufata haki.
Ile haki vile inavyotakiwa hutoitaka tena wewe, kwa sababu wafata matamaniwa ya nafsi yako. Bwana, mpelekee fulani senti hini 5,000, bwana, hii ni amana nakupa, mpelekee. Unasema nampelekea 5,000 zote? Hamna bwana, mbili tu zamtosha, kwani kaona nilipopewa? Shafahamu eh? Yasuddu anil haqi, haki na kuzuilia wewe. Wewe peke yako unakuwa mtu mrongo, wewe peke yako unakuwa Muislamu wa kimchezo mchezo tu, kwamba una tasbihi kubwa, unaingia msikitini, swala zako ni za matatizo. Na ndio pale tunapoona kwamba swala nyingi zinaswaliwa, waumini wengi huingia misikitini punde tu inapoingia Ramadhani. Unaona misikiti imejazana. Ramadhani yenyewe itazame watu wanavyoingia msikitini, kumi la kwanza likishamalizika la kwanza tayari watu washaanza kupotea potea misikitini, wahidun baada wahidi. Inafikia mahali inakuwa wenye kuswali sasa hawaswali tena zile khamsu salawat, swala yake inakuwa ni swala moja, salatul magharibi, kwa sababu msikitini kuna tende, kuna kababu, kuna masala gani. Sasa anakuja kwa sababu ya vitu kama vile. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sayati ala nnasi zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu wala min alqurani illa rasmuhu. Zitafika zama kwa watu, zama hizi hakutobakia katika Uislamu isipokuwa wa majina. Waitwa nani shekhe? Naitwa Abubakar. Shekhe unaitwa nani? Naitwa Ali. Shekhe unaitwa nani? Naitwa Muhammad. Tena tajifakhiri bwana, jina la mtume hili, jina la mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe unaitwa nani? Naitwa Abubakari, jina la khalifa mkubwa wa kwanza baada ya mtume. Anajifakhiri na jina kubwa. Wama adraka ma Muhammad, wama adraka ma Abubakar. Ni kipi kinachokujulisha? Unamfahamuje Abubakari? Alikuwa namna gani? Aliishi vipi na watu? Unamfahamuje Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye umeshabihi jina lako na la kwake? Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mara nyingi katika Al-Qur'an Al-Karim. Kana huwa rahmatun muhdath wa kana rahmatun lilalamin. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifu wewe unajisifu na jina kama hili, alafu bu'dul mashriqain, mambo unayoyafanya wewe na yanayohitajika katika Uislamu, bu'dul mashriqain, hayaambatani shekh, ma baina samai wal ardh. Sasa leo Qur'ani haisomwi. The same same Muislamu sasa hivi ukimuuliza mmoja baada ya mwingine, muogope Mungu bwana, nitakuapisha, una muda gani tangu kuacha kusoma Qur'ani? Atakwambia shekhe, mimi kushika msahafu takriban nina mwaka hivi. Huyu kasema kweli, takriban ana mwaka hajaushika msahafu. Sasa unashangaa lipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaeleza ya kwamba itafikia zama Qur'ani, Uislamu utakuwa wa majina, wala min alqur'ani illa rasmu, wala hata Qur'ani pia zitakuwa ni kama magazeti tu, mtu uzichukua akafutafuta vumbi akaregesha, kama kutazama, angalia sura gani iliyokuwa hapa mbele, kwa sababu umetafutika tafutika kidogo, sura gani hii ni amma, okay, wana jua hii, afutafuta aregesha. Zama hizi zipo, hizi zama zishafika, ndo hizi. Sasa hivi Ramadhani leo 16 kwa 17 kama sikosei, 16 ndivyo 16 kwa 17, wengine wako 17 leo. Ramadhani inafanya nini? Inaondoka. Na Waislamu nao waliokuja kwa sababu ya Ramadhani nao wanaondoka mmoja baada ya mwingine. Fa inna tula al-amal yunsi al-akhirah. Asema Sayyidina Ali, wa inna ad-dunya qad irtahlat mudbira wal akhirata muqbila.
Na hii dunia qad irtahalat mudbira, tayari inaondoka, imetupatia nini? Maungo, inatuaga, inatupiga bye bye, inaelekea zake. Yani dunia inamalizika. Dalili ya kumalizika dunia ni nini? Ni watu kukimbia misikiti. Annasu yafiruna min almasajid, watu kukimbia misikiti. Shekh, hii ni moja katika dalili ya dunia kumalizika, ni moja ya dalili. Asema dunia inaondoka, qad irtahalat mudbira wal akhirata muqbila, na akhira inatuelekea, inatuita, ya jamaa halumu ilai, njoni. Yani akhira inatokea kheri, inatuita. Tabia ya mwanadamu ni kitu kinachomkimbia yeye, hukikimbiza kutaka kukishika shati hata kama anaanguka. Kitu kinachomuita yeye ndio hukikimbia. Kad irtahalat mudbira wal akhirata muqbila. Asema wa kullu wahidin minhuma, katika viwili hivi kila kimoja banun, kina wafuasi. Dunia ina wafuasi wake na akhira ina wafuasi wake. Fakunu min abnai akhira wala takunu min abnai dunia. Basi jaribuni, chagueni katika miongoni mwa wafuasi wawili hawa, kuweni katika wafuasi wa akhira, wala takunu min abnai dunia, wala msichague kwa wafuasi wa duniani, kwa sababu mtakosa. Fatafshilu, mtapata hasara kwa sababu ya kuing'ang'ania nini? Dunia. Qur'ani inaizungumza dunia kwa ayati mutafawita, aya nyingi sana. Mojawapo, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahij fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun alimun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Napenda kuzisoma hizi aya za Mwenyezi Mungu kwa kuzighanigani, kwa sababu Qur'ani ni tamu, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa nini? Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aizungumza dunia kwa mifano, asema innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun. Ametaja vitu vingapi? Vitatu. Mfano wa dunia ni mfano wa masala matatu. Hii dunia ni laibun. Laibun kwa lugha ya Kiarabu machezo, michezo yani. Walahun, mapambo au upuzi, sorry. Wazinatun, na ni mapambo tu hii dunia. Sasa unapochagua ukawa mfuasi wa duniani, wewe umeleta hasara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja hiyo dunia kwa mifano, akasema dunia yenyewe mfano wake ni kijani kibichi. Katika rangi Waislamu zipendezazo katika mujtama ni rangi ya kijani, na katika rangi ya peponi ni rangi ya kijani. Kwa hivyo dunia imepambwa na rangi ya kijani kiasi kwamba unavutiwa tu uende mjini, usafiri kidogo, uende Nairobi, usafiri kidogo, sijavuka Tanzania, usafiri kidogo, sijakwenda Zambia. Senti unazo. Sasa zinakughiri zile senti, zinakudanganya na zinakulevya, sababu usafiri unao, pesa unazo, kwa nini usizitumie? Wenyewe anakuambia tumia hela zikuzoee, kwa sababu unazo. Wala si kwamba kama unazo ugawanya na wenzio, wasaidie mayatima maskini, sio hivyo. Atumia hela zikuzoee, ina maana sio kuwa nazo afanyeje? Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ahbaba Rasulillah, fa inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wal akhirata muqbila. Vyote hivi viwili vina wafuasi, basi chagueni kwa wafuasi wa akhira, lakini msichague kwa wafuasi wa nini? Wa duniani. Msichague kwa wafuasi wa dunia. Man taraka dunya qabla an tatruka. Tumerudi kule nyuma. Man taraka dunya qabla an tatruka. Huu ni mtu wa kwanza Imam Shafi amemweleza katika watu walio na akili. Mtu wa pili ni nani? Labda nigusie wa pili, kama muda umekwenda nistopishe inshallah. Kipatikaniwa wakati mwingine tuje tumalizie. Mtu wa pili Imamu Shafi akasema, man bana qabrahu qabla an yudkhilahu, ni mwenye kulijenga kaburi lake kabla hajaingia ndani ya kaburi hilo. Waislamu, fikira zetu siku zote tukiishi zinapiga na kupanga miaka 20 inayokuja, miaka 30 inayokuja. Kwa fikira kama hizi ndio tulul amal, na fikira kama hizi ndio zinatufanya sisi yasuddu anil haqi, zile haki tunaziacha tunafata batil. Sasa hapa tufikiriane ndugu zangu, na kaburi haliko mbali. Waangalie watukufu wacha Mungu. Kuna mmoja namsahau jina lake, mtanisamehe, mtukufu mcha Mungu, wakati yupo katika sakaratul maut, anawaambia jamaa zake waliomzunguka, jamanini, nibebeni nipelekeni katika sehemu ambayo nikifa leo mtakwenda kunistiri pale mahali, nikapaone tu. Akabebwa akapelekwa mpaka katika sehemu kama ile, akapaona. Yule bwana kitu alichokifanya baada ya pale ni kutokwa na machozi na kulia bukaan shadida. Alilia sana yule bwana. Sasa unafikiria ni kipi kinachomliza? Pengine anafikiria kwamba labda hakulijenga kaburi lake kabla ya kuingizwa katika kaburi hilo. Kumbe tunatakiwa sisi tujenge makaburi yetu kabla kwenda kuingizwa ndani pale. Uthman bin Affan kana idha waqafa ala qabrin baka au yabki, alikuwa Saidina Uthman akisimama pambizoni mwa kaburi hulia kilio kikali sana, mpaka akaulizwa, faqila lahu tatadhakkaru aljanna wan nar wala tabki wa tabki an hadha. Unakumbuka kila wakati pepo, unakumbushwa, inazungumzwa pepo, unazungumzwa moto, wala hulii wewe. Watabki an hadha, leo unalia kwa sababu ya kuona kaburi. Uthman anawaambia, abki lianna sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kinachoniliza ni kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, alqabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah, hili kaburi hili ni katika mashukio ya kwanza kabisa kwenda akhira. Yani njia yako ya kwenda akhira basi unapitia hapo. Intaqalta min marhalati dunya ila marhalati thaniya ala wa hiya barzakhiyya, unagura katika marhala ya ulimwenguni hapa, unakwenda katika marhala thania, marhala ya pili, maisha ya pili, nayo ni maishatul barzakhiyya, maisha ya kaburini. Ndio maana Sayyidina Ali analia anasema, nilimsikia Mtume anasema awwalu manzilin min manazili al-akhirah, na sicho kilichokuwa kinamliza tu. Akaendelea akasema kwa maneno ya Mtume kwamba wa imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin niran, itategemea kaburi lako, ima ni raudha, ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie.
Wa imma hufratun min hufari niran, au labda kaburi lile litakuwa ni moja katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe. Ahbaba Rasulillah, wakubwa, watu wakubwa, watu wacha Mungu, watu waliomjua Mungu ni nani, waliomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, kanu yabukun lihadhihi alasbab, walikuwa wanalia Sheikh, kwa sababu ya kuiangalia kesho yao itakuwa namna gani, kwa sababu ya kuangalia maisha yao ya pili yatakuwaje kaburini, kwa sababu ya kuangalia wamelijenga vipi kaburi lao. Mimi na wewe shekhe tunakuwa na senti, senti zinatulevya. Baada ya mwaka mmoja umekuwa tajiri, tajiri feki. Baada ya miezi kadhaa tayari huna hata senti moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini unakuwa tajiri feki? Kwa sababu utajiri wako haukumtambua Rabbul Izzati wal Jalal. Utajiri wako haukuwatambua maskini na mayatima. Utajiri wako ulikuwa wewe ni muongo tu mkubwa. Vipi uendelee? Kaif? Uthman, haya yalikuwa ni masala yanamliza. Niyakumbuke maneno ya mshairi mmoja au wawili ili tufunge darasa yetu. Yule mmoja aliimba akasema, wanafsu tabki ala dunya waqad alimat anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Yasikilize maneno haya, maneno makubwa. Kama sikosei, wawili katika mmoja ndio waliozungumza maneno kama haya, Imamu Shafi'i na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Asema an-nafsu tabki ala dunya, nafsi za watu zinalia kuililia nini? Dunia. Waqad alimat anna as-sa'adata, hapa sigha zimekuja mara mbili, anna as-sa'adata, anna as-salamata. Waqad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha, na wanajua wanadamu ya kwamba salama na saada ya hiyo dunia ni tarku ma fiha, ni kuiwacha dunia na vilivyomo. Akasema maneno haya ya kukurubisha katika kuliangalia kaburi liko vipi, angalia la kwako. La dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha, hakuna nyumba ambayo mtu atakuwa ameijenga baada ya kufa na kwenda kuishi, illa allati kana qabla almaut yabniha, isipokuwa nyumba ambayo kabla hajakufa ameijenga. Sasa mimi na wewe tumejenga vipi nyumba zetu za kaburini? Qur'an inatuambia balil insanu ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu juu ya nafsi yake anajielewa, anajifahamu. Kila mmoja katika fikira zake anajiona kwamba mimi najijua mimi. Ni kweli, kila mmoja anajitambua nafsi yake kwamba lau eti aje mtu anauliza, wewe bwana, ukafa leo wa peponi wa motoni? Ukafa leo wa peponi wa motoni? Unajua jibu utakalolijibu mwenyewe. Mimi bwana nitakuwa wa motoni kwa sababu jana nilifanya zinaa, jana yenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira. Mimi nitakuwa peponi bwana kwa sababu jana yenyewe mimi nilifanya amri kadha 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 wa kadhalika. Kwa sababu yale uliyoyafanya wewe wayajua mwenyewe, lakini pia wafuasi walioko pambizoni mwako wanakujua tabia zako. Kuna watu Waislamu wanaweza kukwambia yule bwana yule usimuone swala zake tu anaswali sana, lakini mtu mbaya kama yule hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu siku moja anamuuliza, ya Rasulullah, afil jannati ana au fi nar? Mimi ya Rasulullah, ukinitazama katika buku langu na nini na nini, mimi ni mtu wa peponi ama wa motoni? Shaona ana nini huyu kujiuliza masala haya mpaka ameshindwa akaenda kumuuliza Mtume? Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, swali lako hili wasikilize wafuasi waliopambizoni mwako, ndugu zako, jamaa zako, majirani zako, baada mautik, baada ya wewe kufa. Isma ma yaquluna alaik baada mautik, sikiliza wanasemaje baada ya kufa kwako wewe. Unajua ni kwa nini? Ni pale anapokufa mtu, Waislamu wamekwenda katika baraza ya marehemu aliyekufa, wengine wanazungumza wananong'ona, wengine wasengenya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza akasema, la tadhkuru halkakum illa bikhair, msiwatajeni watu waliokufa isipokuwa tajieni mazuri. Mkizungumza mtu aliyekufa, mzungumzeni mazuri yake. Lakini mwanadamu ni yule yule, hapo hapo kwenye mazishi anasengenywa aliyekufa, bado hajatolewa hata kupelekwa kaburini. Utawaona watu wanagusana gusana, iki kidume bwana, si mchezo bwana, mademu tu. Allahu akbar! Hapo hapo Sheikh, namba 6, namba 6 anasema miguu 18 ashafunga. Yani si penalty, penalty miguu 12, yeye 18, yani mbele ya 12 ashafunga, akipiga yeye akosei. Allahu akbar. Sasa kwa nini watu wanakusemea hivi? Hata kama Mtume atuambia kukuzungumza vibaya ni makosa, lakini kwa nini hawa watu wafikirie kukuzungumza vibaya? Balil insanu ala nafsihi basira, wewe mwenyewe nafsi yako unaijua, uliendekeza maasi mpaka umekufa, kwa nini uzungumzwe vizuri? Ahbaba Rasulillah, alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari an-niran. Sasa Imamu Shafi anasema anna saadata tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha, nikimalizia, illa allati kana ba'da qabla al-maut yabniha, isipokuwa ile ambayo kwamba alikuwa kabla ya kufa kwake yeye nyumba hiyo ameijenga hapa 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 duniani. Ameijenga nyumba ya kaburini kwa sadaka, ameijenga kwa zakawat, ameijenga kwa masala mazuri, kuzungumza na watu vizuri, maneno ya kweli, hakuzungumza uongo, aliwasaidia mayatima na maskini, alitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huku kutoa nako pia kuna utoaji wake. Huku kutoa nako si kujitolea tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa watu watakaokwenda kupata kivuli mmojawapo ni man tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ni yule aliyetoa sadaka yake akaificha, hatta la ta'lamu shimaluhu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu yaminu, kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Leo atakuja Muislamu asaidia kitu fulani ama atoa kitu fulani, atakaje hapa mimbari hapa jambo fulani, mabwana, kama si mimi do lisingewezekana, mimi ndo nilifanya masuala yale, mimi ndo nilimsaidia mama fulani alikuwa anakufa yule kwa sababu ya njaa. Sasa unapoitoa sadaka yako kwa njia kama hizi, hujalijenga kaburi lako, kwa sababu umefanya ili watu wakusifu, watu wakupende, watu wakupatia iza. Wewe ushapata iza yako, na ndio siku ya Kiyama inasemekana wale watu watakwenda kujikuta wametengwa. Ya Rabbi, mimi niliswali, mbona nimetengwa, nimewekwa kando, siingizwi peponi? Nilifunga, nilitoa sadaka, nilitoa zakawati. Anaambia wewe ulifanya hivyo kwa sababu ya kutaka sifa, na duniani watu walishakusifu. Sasa upande huu hauna nafasi yako. Ahbaba Rasulillah, nisiwe mzungumzaji mrefu sana nikakosa adabu. Hapa kuna mashekhe, kuna masharifu, kuna mamufti, sije watu wakaondoka wanasema yule bwana akiona kuzungumza haachi, kwa sababu sisi mashekhe wazungumzaji ndivyo tulivyo. Tunapoona mazungumzo basi mikrofoni hizi huziona kama lollipop, wewe unataka umumunye tu, ukifanya hivi haya yanakuja tu, lakini watu wanachoka.
Mwanadamu aliitwa mwanadamu, unajua kwa sababu gani? Ma sumiya al-insanu insana illa bikathrati nisyani. Aliitwa mwanadamu kwa sababu ya wingi wa maghafala wake na kusahau sahau kwake na kuchoka sana. Sasa mwanadamu anaposikia sana mawaidha, basi ni mzuri sana wa kuchoka. Time ile ile unaweza kumsikia tayari baada ya dakika 10 ukamuona tayari mahali alipo anasinzia sinzia tayari. Maana yake ni ishara kwamba sisi tumechoka shekhe. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah kwa haya machache kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu atufahamishe na atuongoze. Ikiwa tumekosa mtatusamehe inshallah, ni uzembe wa kutwalii kwetu, na ikiwa tumepata basi mtuombee dua, kwa sababu ni bidii zetu za kusoma, na pia vile vile thawabu hizi ziwafikie mashekhe zetu waliotufundisha. Wabillahi tawfik. Allahumma arna alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arna albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim برحمتك يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى جميع المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ولا عفو منكم.